Nam, uhali gani ndugu yangu, popote pale ulipo Mtanzania. Picha zinazoonekana zimekuwa zikitembea kwenye mitandao ya kijamii hasa katika taifa la Tanzania, zikionyesha bendera ya Tanzania na baadhi ya Waarabu wakionyesha ni kama ishara ya kufanya dua ama kusherehekea kitu fulani ambacho Watanzania wengi wao wamewasiliana na TanAfrica na wakituomba TanAfrica kufuatilia tukio hili kwa ukaribu ili kuweza kujua hasa ni nini kinachoendelea. TanAfrica imeahidi kufuatilia kwa kina na kujua kinagaubaga nini kinaendelea, lakini ni kuiomba serikali yetu, kwa maana yenyewe na mkono mrefu, ina uwezo wa kutambua hasa ni nini ambacho kinafanyika hapa. Je, ni matambiko ya Kiarabu ama ni nini ambacho kinafanyika hapa hasa kikihusisha bendera yetu ya taifa, jambo ambalo limewashtua watu wengi, na mpaka sasa hakuna idara yoyote ya serikali ambayo imezungumza neno lolote pamoja na kutambaa kwa picha hizi kwenye mitandao ya kijamii. Naamini kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, itajibu kiu ya Watanzania kwa kuwapatia majibu hasa ni nini kinachoendelea ambacho kinafanyika katika taifa jingine la ugeni na lina ama kinaambatanisha bendera ya taifa jingine. Jambo hili kwa kweli limewacha watu kinywa wazi. Kwa hivyo tunaiomba serikali kwa nafasi iliyonayo basi itoke na kutoa maelezo hasa ni nini kinachoendelea ambacho Watanzania hawakijui. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Endelea kuangalia kipande kilichobakia.
لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، دونها بلند لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك يا عباس، لبيك يا عباس. जब शाम सहर फातिमा ज़हरा तुझे